Bodi ya ligi ikiwa tayari imeshaanza kufanya maandalizi na inasadikika tarehe 16 mwezi wa 9 kwamba ligi ya NBC inaweza ikawa tayari imeshaanza. Na nikufahamishe moja kati ya kitu na mjadala ambao hivi sasa bado umekaa na hauna jibu ni kuhusiana pia na dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sport Club pamoja pia na klabu ya Yanga. Ni kwamba marefali lakini pia na wote ambao tukiweza kuhusika kuchezesha mtanange huo kwenye dabi hiyo, ni kwamba je, aweze kuchezesha refa wa ndani ama kama kawaida vile ambavyo klabu ya Simba waliweza kutoa wazo na walihitaji pia marefa kutokea nje kuanzia marinesman lakini pia fourth official pamoja pia na refa wakati. Na hivi sasa ni kwamba bado wanasikiliza moja kati ya mjadala kwa wanachama wa pande zote mbili kwenye klabu ya Simba na klabu ya Yanga, imradi katika ufunguzi na pindi ligi itakapoweza kuanza na ikafikia hatua ambapo Simba na Yanga wakakutana, basi ifahamike kwamba aidha kama ni Ramadhani Kayoko aendelee kuchezesha ama Elly Sasii ama Ahmed Arajiga, basi itakuwa ni vyema kabisa, na kama itashindikana kwa marefali hao kuchezesha mtanange huo, basi inabidi marefa waweze kutoka nje. Na ndo mjadala pia ambao bado unasumbua vichwa vya bodi ya ligi pamoja pia na TFF kuweza kuangalia kwa namna gani ambavyo dabi hiyo inaweza ikachezeshwa, kwa sababu bado kuna wakati ambapo wanaamini kwamba kwa marefa wakati wa ndani pamoja pia na marinesman na bila kumsahau pia fourth official bado amekuwa na madhaifu mengi. Na kwa mtanangi wa mwisho kwenye dabi ambayo iliweza kuchezeshwa vizuri kabisa na marefa kutokea nje wakitokea pale Misri, ni kwamba mechi ilichezeshwa vizuri na kila mmoja aliweza kuridhika na matokeo. Kwa hiyo wanatamani kwamba iendelee kuwa kama fursa na kama pia mwendelezo wa dabi zitakazokuwa zinakuja zichezeshwe na marefa kutokea nje. Sasa kama mdau na kama pia mshabiki, una maoni gani ama una lipi la kuweza kuzungumza kuhusiana pia na hiki ambacho bado kinaendelea ndani ya maandalizi ya bodi ya ligi?